Na jikoni zina.
Ziko mbali. Ah, sijui kama kuna mtu anaweza kuwa kwa hiyo live yenye ameshawahi kuja kwangu, lakini wacha tu aelezee. Ehe.
Ah, hii ni 2024, labda ulishahama place ulikuwa unaishi.
Ah, hiyo si mimi nikikuwa Umoja nilikuwa nakaa sijahama Umoja kwa nyumba mingi nyumba Umoja nimeishi nyumba moja.
Haya, tuko na Omosh one hour hapa, amesema hiyo ni ukweli.
Ah,
Omosh
Auka we thuago nyi omera. Eh.
kuja kwangu Umoja asha kuja kwangu amesema hiyo ni ukweli.
oh, mhm. Yes. Aha, tuendelee.
Ehe.
Bana auka we thuago nyi omera. Eh. Akia gigo.
Aha, endelea last one.
So baadaye Onyi tena akawa anataka hug nyingine kama amesimama nyuma yangu.
Sasa umesimama hivi nyuma na Onyi kuja simame nyuma yako. Akuhug akiwa nyuma yako.
Hivyo.
Mhm. Tuendelee.
Thank you, Nicole. So nikaanza kutetemeka, yaani nikashikwa na uoga, manake kile ambacho ilinileta hatuko tumeanza kuijadili.
Ndio. Onyi, unakumbuka ukitaka hug ya nyuma, back hug, acha tuite hivyo.
But mimi najua hug, watu wanahagiana mbele, hii ya nyuma maybe sasa hiyo ni romance, hiyo ni mapenzi sasa. Hiyo sikumbuki kama ni
Unakumbuka kitu kama unataka hug ya nyuma sasa?
Hiyo sasa ndio sikumbuki kuliko kila kitu.
Aha, endelea. Last born, endelea. Wenyewe kumbuki.
Okay, akaniachilia, akarudi akakaa kwenye kiti yake akifanyia wimbo wake editing. Mimi nikawa nimekaa kwa kiti nika fake phone call.
Ndio.
Nikamwambia hebu niongee na, nikaanza kuongea na simu nikitoka nje.
Ndio.
Kurudi nikamwambia nimepigiwa simu, mtoto wangu ni mgonjwa na anafaa kupelekwa hospitalini na niko na coins TikTok na PayPal yangu haifanyangi kazi. Nataka nitafute mwenye huwa natumia PayPal yake anitolee wimbo. Onyi akaniuliza kwani ni pesa ngapi unataka kutumia mtoto?
Ndio.
Nikamwambia 1000.
Ndio.
Akaniambia okay, usiende na kupea hiyo 1000 utumie mtoto.
Ndio.
Na kozi ya ile uoga nikamwambia hapana.
Alituma hiyo 1000 ulipewa?
Sikupewa hata ile ya zawadi yenye alikuwa ameahidi ya mtoto pia hakunipa.
Okay. Aha. Endelea.
So nikamwambia wacha niteremke, nikamuuliza hapa chini kuna cyber? Akaniambia eh. Nikamwambia okay, acha niende nichapishe hii nini ID yangu, ndio hata nikienda kutolewa hii pesa nipate huyo mtu anitengeneze na PayPal yangu. Akawa ananiambia 1000 ni pesa kidogo, nakupa utumie mtoto. Nikamwambia hapana, acha tu niende, nakuja. Nilimwambia acha tu niende, narudi saa hii. Nikatoka nikaenda. Sikuenda kwa hiyo cyber, nilikuwa narudi kwangu. Vile Onyi aliona nimekawia kurudi, akaenda akasimama kwa balcony, ile balcony tu yenye alikuwa ananipea nayo direction.
Ndio. Ndio.
Akaniona kaa nakaribia kufika kwa lami, akaniambia eti nakuona tu naelekea kufika kwa lami, umeamua kwenda? Sikumjibu. The problem yenye iko ni simu yenyewe nilipoteza. Ningewaonyesha hizo messages. Alafu sikumjibu, akaniambia okay, bye. So kutoka hapo hatukuwahi ongea.
Eka hapo.
Tumekuja kuongea na yeye this year.
Onyi, hadi hapo unakumbuka?
Huyo msichana kuna mahali ameruka kidogo na nilikuwa nataka nijue vizuri.
Mhm, wapi?
Kuna mahali penye Onyi akataka hug ya nyuma. Alafu from kutaka ikafika kwa kuniacha, akarudi kukaa kwa kiti. Sasa hii hug ya nyuma Onyi alipewa?
Ulimpatia hii hug ya nyuma?
Sikumpea, alienda akakaa kwa kiti akafanya editing ya
Aku, ali,
Umesema Onyi akakuachilia au kama mwenye amekuachilia, si ina maana ni mtu mwenye alikuwa amekushika ndiye
wimbo wake.
alikuwa yes, alisema alikuwa ameanza kuogopa. Hmm? Venye ulisema hiyo.
ndio nikamwachilia.
Yes, ukarudi kukaa kwa kiti yako ufanye ngoma yako, yeye yeah, akafake phone call, si ndio?
Kwa hivyo inamaanisha Onyi aliomba hug ya nyuma lakini hakupewa, alafu Onyi akamwachilia. Anyway, sijaelewa hapo vizuri. Sawa, hakupewa, akaenda akakaa kwa kiti, then akaenda. Nikasema bye. Alafu nini ilifanyika ndio tukafika kwa uka?
Swali ni Onyi, mbona hakurekod ngoma? Mbona hukumsaidia? Mbona hukumrekodia ngoma?
Auka, kwa hiyo discussion yote kuna mahali umesikia ngoma ikisemwa after amefika hapo?
Lastborn, uliuliza Onyi, hey, mimi chenye imenileta hapa ni kurekod ngoma yangu niende zangu. Ulipofika ulimwambia after hizi kuhug mingi, kutuma mtoto kwa duka mara nini nini?
Ya, nilimuuliza na tutaanza kurekodi saa ngapi? Akaniambia usikuwe na haraka, tutarekodi tu.
Haya. Auka, naomba uniruhusu nimuulize msichana swali.
Endelea.
Last one. Kabla hujakuja kwangu ulikuwa unanijua?
Yeah, nilikuwa nakujua though sikuwahi kukuona face to face.
Ndio. Like we have never interacted before, yeah?
Ne.
Ongelea mambo ya kuja kurekod, si ni ukweli?
Yeah.
Then anakuambia ukuje mapema hata unipikie chai, msichana wangu wa kazi hayupo. Ni nini ilikuja kwa akili yako?
A lot of questions.
But uliproceed kwenda kupika hiyo chai?
Yeah, niliproceed kuja manake I needed to record my songs.
So wewe ulikuwa ready kupika chai ili tu rekodiwe songs za
Pikie chai kama hiyo ndio shukrani naweza nikakupea, na kama mtu ambaye ulikuwa ushajitolea kunipea that offer, nilikuwa niko tayari kukupikia hiyo chai then to proceed kwa kile ambacho kilikuwa kimenileta.
Kuna mahali penye unaweza kutukonfamia hapa yenye inaonyesha mimi na wewe tukisema kitu inakuleta ni kukuja kurekod apart from cause mimi kulingana na kitu nasema kwa call, you gave me your number kama naangalia hapa kwa chats, then kitu kilichofuata nilikakupigia simu na tukaongelelea ukuje mapema kuja kupika chai. Kuna mahali penye ulikuwa unakuja kufanya recording?
Nilikuwa kenye ilikuwa inanileta ni kukuja kurecord, which uliniambia kuja kesho mapema studio Umoja 3. So nakumbuka hiyo comment, hiyo nini, hiyo text.
Si, lakini hapa kwa chat nimeona ukinipea namba na wewe mwenyewe ndio unasema I called you, na wakati nilikupigia mimi nikakuelezea tu mambo ya kuja kupika chai. So when you came, wewe ulikuwa unakuja kupika chai. Kuna mahali pa kwamba ulikuwa unakuja, kwa sababu kama mimi niko na bad intention kwako mimi Ya kwamba natumia hiyo recording kwa ajili ya kukupata wewe. I think the first thing wakati uliingia, maybe tungefanya hiyo recording, hizi mambo zote ungekuwa tunaongelea kwamba tulifanya recording alafu na hii na hii ikafanyika. Mimi sisikii mahali popote penye unaongelea mambo ya recording. Sasa okay, sawa basi, hayo yote yalifanyika.
So Onyi, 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 kama umepeana ofa pale, Hata sasa ni tuongee tu reason, eh?
Yes, na
Huyu mrembo amefika, hizo vitu zote amekuja, unamwambia mara akuja kupikie chai, akuje mapema, bla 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 bla, mara lunch, bla bla, so on and so forth.
Yes, yeah.
According to you, don't you think that is so unprofessional or unethical? Juu kama unataka kunisaidia, get it, stranger venye umesema, how do you tell somebody fika mapema unipikie chai, house girl yuko, mara si bibi alikufa, whatever it is? Don't you think that is so unprofessional and so uncool?
That is so unprofessional na uka mtu sijakutana naye, hatujaongea, hata sijui ni bibi ya mtu ama nini, nitaanzaje kumwambia kuja mambo ya kukuja kunipikia? Are you not even sensing some lies?
Kitu ambacho nasema ya uongo, acha nitumie Kiswahili manake ndo lugha naelewa kabisa. Hakuna kitu ambacho nasema ya uongo mbele ya Mungu na mbele ya marehemu babangu.
Oh, so, so hapa ambalo tumeongea kwamba nilikosea kosa langu ilikuwa ni
Siwezi nikakuwekelea manake
Kosa lako ni haukumrekodia ngoma.
kukosa kurekodi.
Huu mrembo amekuja, unampeleka left right center, unataka ni kama sasa yeye ni house girl wako, unaona? Time inaenda vitu zenye ana unaona?
Au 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 auka 2020 2024 May, 2025 September. I think kama unless maybe I stand to be corrected, huenda ni kama labda maybe kulikuwa na biashara ingine yenye mimi sikumbuki, lakini kama ilikuwa hiyo basi inamaanisha kwamba kulikuwa na kosa. Hiyo naye ni kosa kubwa, haifai kufanyika hivyo, na sidhani pia kama yeye na hii maisha ya Nairobi watu mtu atakuita hivyo tena anakuambia ameanza kukuambia mambo ya kuja kunipikia, that's a red flag. Hata yeye mwenyewe anafaa kuona tu that was not right because hizo offers ambazo nilizitoa au I can confirm it to you, nilirekodia watu more than 15 people. I don't know kwa nini yeye peke yake ndiyo hakurekodiwa ama ni yeye ndio hakufanya nini yenye sasa ndio hakuweza kurekodiwa. The lady is lying, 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 lying unless she's having some other intentions yenye mimi sielewi.